Hey guys, mambo vipi? Mko poa? Mmeshindaje? How are you doing everybody? Brother, unaendeleaje? Mimi naendelea poa sana. Mungu ni mwema. Could it be she's already compromised? No. Habili kwa nini? Kwani katusaliti? Kaka Nuru uko poa? Niko poa. Tanzania, nisikilizeni niombe kitu kimoja. Kwani kuna siku kwani Habili kuna kitu ambacho amewadanganya? Eh? Nishasemaga kwamba Watanzania lazima tujifunze ku reason baadhi ya vitu, sawa? Sasa hivi hata kichaa akiwa anaongelea haki tunasimama upande wake. Sijui mnanielewa? Kama Habili alikuja akawadanganya, ameongea chochote cha kuwa deceive nyie, hapo ndo mngenani. Lakini toka ameanza kuongea, ameongea kitu chochote cha uongo? Mimi nawauliza nyie, ameongea kitu chochote cha uongo? So kuna vitu vingine ni kuachana navyo. Sio kila kitu lazima kufocus nacho. Sawa eh? Tuendelee tu focus na vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Tuna maandamano, that's it. Unaelewa? Tuna maandamano and that matters. That's it. Kwa hivyo vingine achaneni navyo. Achaneni navyo. Na vitu vingine vitatutoa kwenye focus. Achaneni na. Kwani mmesikia mimi nikiongea chochote? Mmesikia mimi nikiongea chochote? Huyo Habili naye ni Mtanzania, anatetea nchi kama nyie, kama sisi. Kama kuna chochote ambacho amekiongea tofauti, mmesikia skendo mbaya kwamba labda anaongea ni, lakini anaongelea haki. Sio, mnanielewa? Yeye anaongelea haki. Yeye anaongelea haki. Na maneno yake yote ni kwa ajili ya Tanzania tu. Sio, mnanielewa? Ni kwa ajili ya Tanzania tu. Haja nani? Haja kuwepo hivi karibuni kwa sababu ya laini zake zilikuwa zimetrackiwa, laini za simu zilikuwa zimetrackiwa. Zilikuwa zimetrackiwa, so tukaona tu anani I mean a step back kidogo. Yule ni Mtanzania kama sisi na anapigania haki. Mtu yoyote ambaye anaongelea haki, huyo yuko upande wetu sisi. Unaelewa? Haijalishi yukoje, haijalishi ni mfupi, mrefu, sijui mzungu, zeruzeru, sijui nani, anaongelea haki, huyo ni wa kwetu. Sababu sasa hivi tuko na janga la watu ambao ukiongelea haki unapigwa nyundo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama Habili kuna chochote ambacho amewahi labda kuwadanganya, hapo mseme sawa. Lakini kama hajai kuwadanganya, yani sasa mnaumia nini? Kwa sababu vyote alikuwa anaviongea anawaambia na nyie mgugo. Sijui nyie watu ambao mnaongelea, mnamfuata, mnamsikiliza Joel Nanauka, huyo sijui Nanauka, sijui Nanuka. Acheni hizo mambo. Wana wa brainwash, acheni hizo mambo. Msitoke kwenye focus. Wametuingiza kwenye udini, tumetoka huko. Aya, wanawaingiza taratibu, afu na nyie kweli mnaenda eti mnaenda eti mnataja nani? Eti nani zenu, eti malalamiko ya changamoto zenu. Acheni hizo mambo aisee. Nyinyi ni watu wazima, mnajua tumepatwa na nini. Acheni na hizo mambo, acheni na hizo mambo kwenda kwa huyo kwa nani, kwa upuuzi kama huo. Wametudhulumu uhai, wametudhulumu haki, bado mnaenda eti nyie mjielewi. Nyie mjielewi. Sasa hivi watafanya kila kitu. Nasikilizeni niwaambie hichi kitu. Naomba niwaambie hichi kitu. Waimbaji wa gospel. Mimi naimba gospel. Waimbaji wa gospel. Kama kuna ambaye anarekodi hichi kitu. Kama ambaye anarekodi hiki clip, naomba rekodi na ukapost. Waimbaji wa gospel.
Waimbaji wa gospel, waimbaji wa gospel, waimbaji wa gospel, waimbaji wa gospel. Hichi kitu nawaambia sasa hivi, mnaingia kwenye mtego. Mnaingia kwenye mtego, muandae concerts ambazo mtalipa nyie waimbaji wa gospel. Waimbaji wa gospel, waimbaji wa gospel, nawaita tena. Waimbaji wa gospel. Mtaingia kwenye mtego mbaya ambao hamtakaa muamini. Kuna baadhi ya concert ambazo zitaanza kutangazwa sasa hivi, alafu wanamwalika mgeni rasmi mtu kutoka serikalini. Acheni hizo mambo. Kuna baadhi ya majina nimeletewa ya waimbaji wa gospel ambao mmepewa pesa kwa ajili ya kuandaa concerts, sijui nini na nini na nini. Achaneni na hizo mambo. Achaneni na hizo mambo. Sasa hivi tuko kwa ajili ya kukomboa nchi. Achaneni na hizo mambo. Achaneni na huo ujinga kabisa. Achaneni na huo ujinga kabisa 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 kabisa. Mlinyamaza kimya kipindi ambacho tunapambana sisi, tulieni hivyo kimya. Msiingie kwenye mtego kwa ajili ya njaa za kijinga. Mimi nawaambia waimbaji wa gospel, hii kitu inakuja. Achaneni na hizo mambo kabisa. Achaneni na hao matapeli. Achaneni na hao mambo, achaneni na yaani mkiingia kwenye mtego mimi nitawashangaa sana. Kuna mtu yaani tumetoka kupambana juzi, tumeuliwa. Bado eti unaenda kabisa eti unaenda eti na wewe unatoa malalamiko yako eti kwamba eti tuna changamoto hii na hii. Yo. Mimi sijui tuna shida gani. Mimi sijui mimi da. God have mercy. Sijui kwa kweli tuna shida gani. Yaani kijana kabisa unaona kabisa tumepigwa juzi risasi.
Die Black Friday Woche hat begonnen.
Na bado unaenda unaitwa tu kwenye vikao, kwenye hivyo vimkutano vya kuwadanganya watu, afu unaenda na wewe tu kuchangia tu unachukua mic kabisa eti tuna nani gani?
Diese Woche wird unser Super Game Boy wieder sein. 25.000 Spiele für ganze 40% reduziert.
Sisi tuna shida gani?
Eine einmalige Chance für jeden, der noch keinen Super Game Boy hat.
Sisi tuna shida gani jamani?
Erlebe die besten Spiele.
Da.
Ndio ni kuonyesha watu
Mungu tuhurumie.
Kama ni Mungu wetu aliye hai, huyu kaka usimwache Bwana, kwa sababu yeye ndiye tunamwona saizi, yeye ndiye mwongozo wetu Bwana, yeye anatupatia siri Jehova, mambo ya siri. Baba yetu hatuko tunajua hata kama kuna mayai ya albino Bwana. Mimi sikuwa najua kama kuna mayai ya albino, sikuwa najua Jehova. Lakini Mungu kupitia Habili Bwana nimejua kama kuna mayai ya albino Jehova, yanalio milioni na mamilioni Jehova Jire. Sikujua kama kuna maji ya Ufiji Bwana. Singefika kwenye kisiwa cha Ufiji. Lakini Bwana kufikia Habili tumeweza kujua kuna Ufiji na Bwana kuna maji yanatumiwa Ikulu na milioni karibu milioni 400 Jehova. Baba mlinde Habili, muongoze kulingana na hekima uliyompatia mfalme.
God, God, God. God have mercy.
Baba ni asante. Sitaki niombe mengi Bwana Mungu anajua mengi ni mengi.
God have mercy. Share the live.
Mungu tutetee na utupiganie katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Issue ya Rachel achane nayo. Kwani mmesikia mimi nikiongelea? Focusini.
Okay, asante sana Trump.
Focusini tafadhali.
Karibu Stars Kebi.
Hizo mambo achane nazo. Focus. Let's not lose focus. Let's focus.
Iko hapa, nitampea kesho.
To focus, to focus, to focus, to focus. Hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji for now. Other than that, huko hatupo. Bunge lipo, yes. Bunge lipo. Habili amekutana na changamoto mbili tatu. Vita vimekuwa ni kali sana. Kwa hiyo wamekuwa wakimwataki physically. So but good thing ni kwamba yuko salama na bado tunaendelea kupeleka moto na hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma maana tunaye shujaa, tunaye Mungu, shujaa wa vita.
Big thank you. I don't know.
Sisi bato yetu tunaigeuza, tunamwachia Mungu peke yake.
I want to say thank you to you. It takes a lot for you to elevate someone you don't even know. I want to say thank you.
Kwa hiyo kunahitajika baadhi ya vitu mwilini ili kuweza kumudu maandamano yetu. Kwa hiyo ningependa
Uniondolee majivuno.
Ngoja nataka niingie nani
Kila mtu ajiandae kuwa fiti.
live ya nani TikTok. Kuna jina la mtu ambaye nimeletewa. Huyu mtu Nuru kuwa kuna hivi sema imekuja hapa wanashadadia kesi, achana nayo. Nyie hiyo kitu acha. Hata tena kama ulifika hapa mapema ukanisikiliza, achana na hizo stories za Recho, achana nazo. Hizo issue achana nazo kwa sasa. Tuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu ambayo tunatakiwa kuya solve. Unaelewa eh? Kuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu ambayo tunatakiwa kuya solve. Tuna habari ya mabango. Tuna habari ya kukusanyana tutoke kwa wingi. Unaelewa? Walichogundua kwamba tuna nguvu kubwa sana na hakuna ambaye anaweza kuzuia tarehe 9. Ndio maana wanajitahidi sana kuwa manipulate, I mean kuwa wash brain. Unaelewa? Wanajitahidi sana kuwa wash brain. Habili kama atakuja leo itakuwa ni coincidence. Aha. Lakini uhakika mkubwa ni kesho. Kama atakuja leo ni sawa kwa kifupi, lakini kuna changamoto alikutana nayo ambayo ni battle kweli. Nikwambia battle ni battle kweli. Kwa hata jana kwa wale ambao tuliingia live, wale ambao jana tuliingia live kwenye live yangu Sama alishushwa, lakini hata ya kwangu jana nilifungiwa. Aha. Ilibidi baadaye tuingie kwenye meeting call. Mimi, Sama na nani na Abil. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Share the live. Share the live. Watu wa TikTok nani nisaidieni kutap the screen. Tutaendelea na nani? Tutaendelea na bunge letu. Nimesema hivi, kila Mtanzania ambaye anazungumzia haki, huyo ni wa kwetu. Habili ametukuta kwenye mission, ametukuta tukiwa tu kwenye hii mission ya mapambano. Sio, umeelewa? Hata kama hayupo, haimaanishi kwamba hatutaendelea kupiga bunge letu. Ili bunge lilikuwepo kabla hata hakuwepo. Ni Mungu amemleta kuongezea nguvu. Sio, umeelewa? Thank you so much. Mungu amemleta Habili kuongezea nguvu, lakini hata kama hayupo lazima tunaendelea. Tunaendelea pale pale. Kwa sababu sisi ni wana wa haki na tunaendelea kupigania haki, and nobody can stop that. Hii mission aliyeanzisha ni Mungu peke yake na hakuna wa kuzuia. Yaani hata wafanyaje, hata wanunuliwe baadhi ya watu kwa ajili ya kutuvuruga, haitawezekana. Haitawezekana. Kwa hiyo msi lose hope, msi lose focus. Let's focus. Tumbakiza siku ngapi? Jumatatu tarehe 1. Aha. Tutakuwa tumebakiza siku ngapi baada ya Jumatatu? Bakiza siku 8. Let's push this, of course. Yaani hichi ndo kipindi ambacho tutakuwa kuonesha kwamba tuna nguvu. Tuna nguvu. Nguvu tunayo, Mungu tunaye. Bunduki tu ndo hatuna. Habili yuko salama. Habili yuko salama, hana shida. Mimi nimewambia hivi, kama Habili kuna chochote alichokiongea kibaya, uongo, ndo tuanzie hapo. Lakini kila kitu alichokuwa anawaambia ni kuhusu haki. Umeelewa? Aliko hana issue ambayo iko kwenye self interest. Hapana. Vanis kaka ni aje? Hakuwa na hizo self interest kabisa yani. Kama mmemsikia, alikuwa analia pamoja na Watanzania. Eh? Kwa hiyo mtu yote atakaye kuambia kwamba sijui Habili sijui nani mpaka kuwatumia picha picha na nini, hizo mambo achane nazo. Huo ni utoto kwanza. Sasa hivi tumevuka hiyo stage. Kwenye udini tumewekwa kule tukatoka. Kitozi tumetoka huko, tuko vizuri. Sasa hivi tunaendelea mbele. Kwa hiyo swala la sijui Habili mfanya nini na nini, hizo chana nazo. Hizo mambo huko si hatupo tena huko. Tumeshatoka zetu kwa raha zetu.
Sisi huko tumeshatokaga. Yo guys, tap the screen guys. Nashukuru sana watu wa Instagram hapa. Instagram wako niko na 900, watu 954. TikTok niko na watu 525. Nataka ni siku moja nifungue na nini, nipate simu nyingine ya Tecno, nifungue na Facebook. Kwa tunakuwa huko, nakuwa naangalia huku na huko. Sipati sauti. Upataje sauti sasa na wewe? Upataje sauti? Narudia tena. Narudia tena. Waimbaji wa gospel, msiingie kwenye mtego huu wa kishenzi. Narudia tena. Waimbaji wa gospel, mwimbaji wa gospel wote uko hapa unanisikia. Msiingie kwenye mtego huu. Msiingie kwenye huu mtego. Kipindi tunapambania nani hii ngoma, mlikaa kimya na sisi tulikuwa tunawapigania nyie. Msiingie kwenye huu mtego. Yes. Challenge ya mabango nafikiri mmeiona. Sijaona mwitikio. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Inakuwa haina maana sana kama ni jasiri wa comment na wa kuchangia mada huku na una nguvu. Alafu challenge tu ile ya kujipiga picha bango, hata kuficha sura tu. Unaelewa? Hata alicho acha hata yani hata alicho yani hata kuficha sura tu na ukeka bango hivi umeshindwa. Tusiwe hivyo. Tumeamua kukomboa nchi, twendeni wote kwa pamoja. Tumeamua kupambania hii mambo, twendeni wote kwa pamoja. Mpaka sasa hivi tumeshinda. Umeelewa? Hii tumeshinda. Hii tumeshinda mazee. Umeelewa? Hii tumeshinda. Yaani mlima unaona ni mzito hivi. Yaani ndo kuna mteremko hapo mbele hapo. Kuna slope hapo mbele. Tuendelee zetu, tumeamua kujitoa, tujitoe. Exactly, hapo ndo ndipo Mungu anatupima imani zetu. Kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ameamua kutupigania. Sisi tukistep back tu kidogo, tunampa mwanya nani? Chura kiziwi. Tunampa mwanya chura kiziwi. So, kuna mshikaji mmoja ambaye ametumwa, na uzuri ni kwamba nimepewa location, nimetumiwa jina lake na nimetumiwa picha zake na location na mahali alipo. Yuko hapa ananisikiliza. Nitakwambia kwa kodi, alafu utajua ni wewe nakuzungumzia. Umekuwa ukinipigia simu sana mara nyingi, amini kwenye Instagram. Wewe ni Mzanzibar. Umekuwa ukiniuliza kuna message fulani za kichokonozi umekuwa ukiniuliza sana. Lakini ashukuriwe Mungu sikuwahi kuingia kwenye mtego huo. Umekuwa ukiniuliza hizo maswali sana. Una uraia wa nchi mbili, lakini wewe ni Mzanzibar. Bro, kitu ambacho unataka kukifanya mimi nishakujua, nishakifahamu. Nishakifahamu. Kwa hiyo niko mbele ya muda. Hautafanikiwa kitu ambacho unakitaka. Nafahamu kabisa unalipwa hela nyingi. Tunafahamu unalipwa hela nyingi kwa ajili ya kukamatisha watu ambao wako nje. Sijasema kama ni mimi. Na unaongea straight na nani, na mtoto wa Samia. So umenipigia simu mara nyingi sana nimekata. Ila nimekuwa friendly na kujibu message kawaida tu. Kwa sababu mimi sina ubaguzi wa Zanzibar na nani. Kuna Wazanzibar wengi ambao wako Tanzania. Kwa hiyo mimi sina hizo mambo. Ila najua I can deal with you. Mimi nakufahamu vizuri kabisa. Yes.
Tumeamua kujitoa kwa ajili ya nchi yetu, hatuna maslahi yoyote. Unaelewa? Mimi na ndugu zangu sisi ni maskini kinoma. Tunapambana. Hatuna maisha hoe hai, tunapambana kwa ajili ya at least nchi ikae vizuri, hata hatima ya watoto wetu iwe nzuri. Sasa nakushangaa wewe ambao unapambana kwa ajili ya kurudisha watu nyuma wasipambanie haki zao, ila hali nawe ni hoe hai tu. So kitu ambacho Mange amekizungumza kiwekeni akilini. Mange hajawahi kumiss point hata moja. Sio unanisikia? Yule sister hajawahi kumiss point hata moja. Na habari nyingine ambazo anazipata analipia kwa hela yake. It's a millions of money. Sasa ni niambie, anaipendaje Tanzania? Tanzania yetu. Anaipenda kiasi gani mpaka mtu analipia hela nyingi kwa ajili ya nchi tu? Yule sister ameacha kazi yake ambayo inamuingizia pesa ya umbea. Ameamua kujikita kwa ajili ya kutetea Watanzania. Hiyo sio kitu kidogo, sio kitu ya kuchukulia kawaida. Sio, unanielewa? Kwa hiyo point anayokupa akikwambia, amisi hata kidogo. Hamisi hata point moja. Pamoja na vita vyote ambao anapigwa yule sister na nini na nini, lakini bado amesimama tu na Watanzania mpaka leo. Mange, popote ulipo, mimi nakuombea sana, Mungu akuweke hai sister. Yaani Mungu akupe maisha marefu. Watoto wako, kizazi chako kije kifurahie matunda ambayo umepambania Tanzania. You are great my sister, I'm telling you. Basi tu kuna baadhi ya Watanzania wanakuangusha, lakini we ni almasi. Yaani we ni almasi sister, haijalishi watu wataongea nini na nini. Yaani wewe ni something else. Kwa hiyo kitu ambacho anawaambia huyu sister, msimkipuze, msimpuuze Mange hata kidogo. Mtu anaweza kawa na madhaifu yake kama sisi wengine, lakini msimpuuze hata kidogo. Amewaambia hivi, achaneni na stori za Nanauka. Achaneni na stori za Nanauka. Yule mshikaji ni mwalimu wa gospel, lakini ameingia kwa waizi, ameingia kwa watu ambao wanatubagaza, yuko kwenye mkumbo ule ule. Kwa hiyo wanamtumia yeye, sio unanielewa eh? Sio unanielewa? Wanamtumia kwa kigezo kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Sio mnanielewa kitu ninachowaambia? Wanamtumia Nanauka kwa ajili ya kumanipulate, kutumanipulate. Kwa hiyo Mange anawaambia msiingie kwenye huo mtego. Yaani ingekuwa ni vyema kabisa hata muachane kabisa na huyo mshikaji, hata kumunfollow unfollow. Yule anatumika, yule anatumika, yo, yule anatumika. Ngoja niende kwa nani, kwa Sama. Yule mshikaji anatumika. Msipoteze focus, yule mshikaji anatumika. Yule mshikaji anatumika, anatumika. Of course kuna watu wengine ambao wamepangwa kule kwenye vile meeting vile ambao wanakutana na wale vijana. Kuna watu wengine wako ni wa CCM wamepangwa kwa ajili ya kuja kuongea. Sijui unanielewa eh? Yeah. Sasa si tuko mbele ya muda, tunafahamu, tunaweza kuchanganua mambo. Tunaweza kuchanganua kwamba hichi ni cha ukweli, hichi ni cha uongo. Kuna kama vijana watatu, wanne, watano wameongea kwenye zile ukiuliza maswali kwa ujasiri, lakini tunafahamu kabisa sio hawako na sisi. Wanauliza maswali, wanatuingiza kwenye mtego kwamba tuamini kwamba kuna uhuru wa kuongea, lakini hakuna kitu kama hicho. Msiingie huko. Tu focus, tu focus, tuna jambo letu tarehe 9. Tumebakiza siku kama ngapi? Siku chache sana. Siku chache, siku chache. Na inshallah tunaenda kushinda. Inshallah tunaenda kushinda. Kwa sababu Mungu amekusudia kututetea. Hakuna kinachoshindikana.
Hata na hii pia tutashinda. God is good. Inshallah. Simuoni Sama. Mtu mmoja anishare Sama kwenye nani? Anishare Sama kwenye live yangu ya nani? Kwenye account yangu ya backup. Kitu ambacho nimemwambia Rachel, nimemtumia message, nimemuuliza tu kwamba sasa sisi tunapambana kweli kwa ajili ya kuwa kitu kimoja, afu unatuvuta shati nyuma. Jamani, kwani Sama ameshushwa? Mbona simuoni Sama? Nisheni live ya Sama. Nisheni live ya Sama, nisheni Sama, nisheni Sama. Yupo. Simuoni Sama. Hebu niandikieni account yake mpya. Nafikiri sijamfollow kwenye hii account, kwenye nani, kwenye hii ya nani. Hii backup yangu. Thank you so much guys for gift and heart me. Anaitwa Sama. Mimi naona kama kuna wengine mnakosea Sama Cliff. Jamani, ngoja tuingie kwenye bunge letu. Tutaendelea kwa sababu hii ni kitu ambacho tulianzaga hata kabla hata Habili hajaja. Kwa hiyo Habili yuko salama na atakuja. Nawaambia hivyo ili kwamba msiweke sana tegemeo kwamba lazima Habili awepo ndo na nyie mwe nani. Sijui mnanielewa eh? Kwa sababu mwisho wa siku lazima tupigane hii vita na tushinde without any obstacle. Wow, asante.
Niliwaambia tangu juzi, wale wamekuja kimkakati, ni kweli kabisa. Asante sana, asante sana, asante sana Lorena. Karibu, peace upon you. Peace.
Hello, brother Sami.
Karibu dakika zako mbili.
Hello, brother Sama.
Mnanisikia, mnaisikia vizuri?
Nimekusikia.
Basi brother, mimi nilikuwa nakuomba tu muda ule nilikuwa naomba nisome dua lakini basi ndio ishakuwa late yani. Thank you.
Unaweza ukasoma tu, unaweza ukasoma.
Shukran, shukran. That's it.
Unaweza ukasoma ndugu yangu, dua kitu cha maana hicho.
Okay, thank you, thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد، لا يسمعون إلى الملأ ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف خطفة فأتبعه شهاب ثاقب. بسم الله الرحمن الرحيم. Na Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa rehema zako, kwa baraka zako, kwa utukufu wako ya Rabbil Alamin, nakuomba ya Rabbil Alamin, uwalinde vijana, waongoze vijana, wawe katika vijana wenye kulilia nchi yao, wenye kuipenda nchi yao. Mimi niko mbali, lakini moyo wangu uko Tanzania. Nakuomba Mwenyezi Mungu wajalie wakomboe nchi ya Tanganyika. Amin. Shukran.
Amen.
Asante sana, asante sana. Maana vitu kama hivyo vya muhimu, dua muhimu sana kuliko hata mambo mengine. Asante sana, peace of Peace upon you. Basi nitakuwa nikikuona. Unajua na huwa naangalia majina tu yale ya kisharifu sharifu. Sorry. Okay.
Shukran, shukran sana, asante.
Okay, haina noma. Karibu Nuruvazi. Nuruvazi, karibu.
Sama, unanisikia?
Hapo nakusikia.
Sina, nafikiri nani itakuwa na echo kwa sababu na kispika huku nani huku kwangu.
Nakusikia vizuri kabisa.
Ya, nilikuwa nataka kuwasalimia nani ndugu zetu hawa. Nafikiri tuna siku chache za kuelekea kwenda kwenye jambo letu. Ni kupush na kuendelea kupeana morali, asitokee yote ambaye atakayerudi nyuma. Kingine ni kwa ajili ya mabango. Kila mtu aweze asisitize kuhusu mabango, asitokee mtu yote pia ambaye atazimia moyo na kurudi nyuma. Nimewaomba watu wanitumie hizi haya mabango, alafu mimi nitayaposti. Kama una bango lolote ambalo umelishika mkononi, vigezo na masharti, ushike bango lisomeke vizuri, alafu nitaliposti. Hata ukitaka sura yako isionekane, it's okay. Lakini watu ambao mko nje ya nchi, nafikiri hamna haja ya kuficha sura. Sidhani kama kuna nani, sababu nyie at least kidogo mko safe. Mnaweza mkanitumia mabango pia kwa yenye zile jumbe zetu, alafu nikaposti kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo challenge. So guys, kama tunaweza kufanya challenge ya nyimbo za kina Diamond na kina nani, sembuse hili swala la kuokoa nchi. Come on. Let's do this please. Kwa hiyo Sama ndo hicho, na tuendelee kupiga nondo.
Okay, asante sana. Luta, karibu.
Asante sana kaka Sama, mimi nitaenda moja kwa moja mpaka kwenye pointi zangu ambazo mimi naamini kwamba Samia amejitoa ufahamu. Anatulazimisha sisi kuikubali serikali yake, lakini Samia, najua kuna chawa wako hapa chini watakufikishia ujumbe vizuri sana. Tuko zaidi ya watu 2000 mnatusikiliza. Tunakuambiaje? Sisi serikali yako hatuitambui, hatukutambui wewe wala hao unaowatuma na bloggers wa shenzi wanaokuja kuhoji watu au hizo media za kipumbavu zinazokuja kuhoji watu ili kututoa kwenye reli. Sisi hatukutambui wewe wala hatutambui serikali yako. Sawa? Huyo waziri wa vijana kama ulikuwa hujamjua vizuri Nanauka. Nanauka ni alikuwa ndo mtu wa kwanza kutembea mitaani miaka yake yote kushawishi vijana wasifanye nini, wasiajiriwe, sijui wastaafu wakiwa na miaka sijui 25 sijui vitu gani, lakini mwisho wa siku yeye akiwa na miaka 40 plus anakuja kuomba kazi kwako na umemruhusu na umempatia kazi. Sisi vijana ndo tunamjua vizuri, amedistract vijana wengi sana mtaani, vijana wengi waliacha ajira zao walizokuwa wameajiriwa. Mimi nina ushahidi wa kampuni fulani, vijana wengi baada ya Nanauka kuondoka kwenye ile kampuni, vijana wengi waliacha kazi wakarudi mitaani, wakasema wanaenda kujiajiri. Matokeo yake walipata shida sana na kurudi kazini imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo Nanauka mbinu anayotumiaga yeye ya kudistract vijana, sisi vijana wenyewe tunamjua. Yeye ametushauri sisi tusifanye kazi, tusiajiriwe, lakini yeye yuko wapi sasa hivi? Ameenda kutafuta ajira, ameajiriwa, huku vijana nje wameacha kazi. Sisi kwa maneno, sisi vijana kama sisi hatumwamini Nanauka kwa namna yoyote ile. Hatumwamini Nanauka kwa namna yoyote. Mama Samia, kwenye speech zako za nyuma, kama ulikuwa uweki kumbukumbu, tunajua umri umeenda na ni muda wa kustaafu, staafu, kaa pembeni. Kama ulikuwa ukumbuki vizuri, kwenye speech zako nyingi unazopita ulikuwa unasema kwamba tusikubali kuajiri ndugu kwa ndugu, sijui marafiki kwa marafiki, sijui ni nini. Ulipinga sana swala zima la nepotism. Lakini leo angalia familia yako nzima umeiweka pale, mpaka washenga wako umewaweka pale. Alafu leo unakuja kutuhubiria sisi kwa swala la amani, msifanye hivi, msifanye hivi, wakati wewe 99% unafanya wewe hayo madhambi, wewe unafanya wewe. Hatuiamini serikali yako, hatuamini hata hao maaskari wako. Maaskari wako ndio wanaongoza kwa kuua, wanaongoza kwa kubaka, wanaongoza kwa kunyonga.
Share the live guys. Instagram, share the live wapenzi.
In short hatukutaki. Kama kuna Mtanzania ambaye alikuwa anaficha ficha pengine anaweka pembeni, Mama Samia wa Tanzania hatukutaki. Ila 98% unaosema kwamba tulikuchagua ni uongo. Sisi 98% tunasema Mama Samia must go, utaondoka na serikali yako. Umetudanganya, umetupatia mapikipiki, umewapatia vijana wetu pikipiki, umewapatia mabaiskeli na nini, umewahonga, alafu unakuja kusema sisi tumehongwa, sisi tumepewa pesa ili tuje tufanye vurugu. Kwa taarifa yako, Watanzania walio wengi sasa hivi wamefunguka. Ukiangalia kwenye media, hadi wabibi wazee sasa hivi wanaamka wanakukandia kwa sababu umeua watoto wao. Na wana uchungu sana na wewe kwa sababu umeua watoto wao, umeua nguvu kazi. Unataka ubaki na kina Wasira kwenye hicho kiti. Sisi Huku mtaani unatuambia kwamba ukifika miaka 65 ni lazima ustaafu, alafu wewe wale wastaafu wote unawachukua unawarudisha tena serikalini, eh? Sisi tunajua vizuri sana miaka 60 plus ikifika, uwezo wa kufikiria unakuwa ni mdogo, mtu huwezi kufikiria vizuri, alafu wewe unawachukua wale wale unawaleta, yaani wewe unataka wale mabumunda ndio ubaki nao wewe, kina Baba Levo wewe, kina nani wale wapuzi wapuzi ubaki nao wewe, alafu wenye akili timamu sasa unawaacha huku chini kwa sababu hutaki kushauriwa. Wewe serikali yako unataka ni serikali ya kupigiwa makofi masaa 24, hata ukinywa maji unataka upigiwe makofi, lakini hawakushauri ukweli. Kikwete hakushauri ukweli, hawakushauri yale mambo ya kujenga nchi, hawakushauri vya kujenga nchi. Wao wanakushauri wewe vya kuiba na kujinufaisha nyinyi. Sisi huku wa Tanzania tunabaki chini. Hizi hasira, leo unasema kwamba unataka maridhiano, mbona ukufanya kabla ya tarehe 29? Unakuja kufanya leo wakati watu wameshakufa, watu wameshatatizika, ndio unasema kwamba unataka maridhiano. Hizo mbinu zako tumezijua.
Watu wa Instagram mnasikia hichi kispika, mnakisikia?
Mama Samia hatukutaki wewe wala serikali yako wala hatuitambui. Asanteni.
Sama.
Naam.
Okay, wakiongea kadhaa hapo tanipa ni waruhusu na watu wangu kuwachangie, maana tuko huku live pia.
Okay, basi ngoja amalizie huyu Katibu, karibu. Katibu.
Tunasikia, wow, fantastic. Thank you.
Mbona uongei? Lete mtu wako huko. Huyu naona wengine wanabonyeza request wakati ndo kila siku nawaambia mnaobonyeza request, bonyezeni request mkiwa mnajua mnakuja kuchangia.
Okay. Okay, nani anataka kuchangia hapo chap chap?
Huyu angekuwa anatongozana hapo tungesikia.
Hebu
Yaani hata hajui kama yuko juu.
Sam, unataka kuchangia?
Na kuna mwingine mtu wetu wa maana sana juzi hapa mlitongozana na nikawahi kuwatoa.
Okay, ngoja amalize kuongea nani Sama.
Ningewaacha tu, mlikuwa mnaombana di mbili. Yaani ningewaacha, nimewahi kuwatoa mapema na mnatongozana wote mnawajua. Hey, nilimezea ile nikaiacha tu. Nikaiacha, nimewapandisha mkaanza kutoa. Yaani sitaki hata niwaambie ni kina nani, sitaki. Nimekaa tu mimi mwenyewe nimeamua niipotezee. Alafu mnatongozana huku nawajua. Anyway, Nuruvazi lete watu kwanza huko. Huyo aliyekuwa hapa ajui. Na juzi tu hapa mmetongozana hapa kabisa. Yaani nimeiona live, niliwahi kuitoa mapema nikawaokoa.
Naomba moderator ambao mko hapa chini, ambao mko hapa kwenye nani, kwenye sema sasa Instagram hamnaga moderator mmoja tu. So anyways. Nani Sam, karibu, unasikika?
Nakusikia vizuri sana, nakupata sana.
Una dakika mbili.
Asante sana. Mimi nimekuja kusupport ile point yako ya kwamba hebu tutengeneze hizo bango tukiwa tumeonyesha sura zetu. Kwa hivi imagine kwamba kwa nini sasa tunajengea uoga kiasi kwamba kwa sababu unajua sisi sio maroboti, kwamba sisi ni ndo ndugu zetu. Kwanza mimi hata nimepoteza ndugu zangu wawili hapa, na mwingine akapigwa na mwingine bado yuko hospitali. Sasa kwa hiyo lazima tuonyeshe hizo sura zetu kwamba Samia, sisi we are not a robot, ndio sisi sasa kwamba tunataka tufanyaje, tunakuja. Kwa sababu sasa siku hiyo kama tukienda kule Umoja wa Mataifa pale UN, sawa, sisi tunakwenda na sura zetu hizo hizo. Sasa tutengeneze bango ambayo unaonyesha sura yako na nyimbo yetu hiyo ya Makomborela, nyimbo yote ambayo unaiona kama alivyosema Nuruvazi pale kwamba sasa kama wewe unafanya challenge ya nyimbo ya Diamond na bado au ya Harmonize au na nani whatever, na bado umeficha, umeonyesha sura. Sasa wakati huu unakuja kupigania nchi yako na bado unaficha sura yako na bado unamuogopa Samia. Sasa Samia huyu sasa tunamaliza kesho kutwa tu huyu tunamtoa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hoja yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa kwa hiyo tarehe 9 sasa ndio hivyo sasa ishafika na tuende pale tufanye vile ambayo tulikuwa tumeyapangilia kwamba sasa sisi tarehe 9 tunakwenda pale na tunakwenda na sura zetu na hasira zetu, na pale sio kwamba tunaenda tunaondoka siku hiyo hiyo, hapana.
Inatakikana.
Haya ni kwamba tunaenda kukaa pale. Kama una godoro, una mto, una maji na nini, lakini make sure una vihela vyako at least, kwa sababu sasa sisi tunaenda kuiparalyze hiyo nani, hiyo mifumo yote ya pesa. Wewe chukua tu na kesho yako na kesho ya kutosha, kwa sababu ikiwezekana kwamba hata hii mifumo yote ya simu, sijui Tigo Pesa nini nini, naweza tukaenda kuifunga, kwa sababu sisi tuna huyu kijana wetu huyu Nabili huyu Huyu mtoto tukimwambia tu chochote, na sisi ndio tumemtawala, yani kwamba sasa hii ndio anatusikiliza sisi. Tukimwambia bana sikiliza. Kwani wewe unajua kwa nini? Sasa subiri hapa nipite kidogo hapo hapo kwa dakika moja, hiyo kwa muda ambao imebaki. Kwa nini watu tunasema kwamba tunataka kuparalyze serikali ya Samia moja? Kwa sababu tunataka wananchi wapate hasira wote, alafu aje aondolewe na wananchi wenye hasira ambao wamekosa huduma. Sasa kwa sababu sasa yule ukianza kuja kuongea naye, kuanza kujenga naye sijui kwamba maridhiano, si tuende vizuri nini, kwa sababu sisi tumeanza kulalamika kitambo sana, tunataka reforms, tunataka nini, uchaguzi hatuwezi kwenda. Sasa wewe sasa hivi unakuja kutuambia reforms. Hatuwezi hatutakuja kwenye makubaliano. Sisi tunataka kwanza reforms, tunataka katiba mpya, tunataka wewe sasa hii serikali ambayo ipo sio serikali halali, ndio maana tunataka kufanyaje?
Nuru.
Tunataka kuna ni kuparalyze period kabisa. Asante sana.
Umetumia muda vizuri sana Sam. God bless you. Umetumia muda kisomi sana. Okay, subirini kwanza nani. Sama niulizie watu wetu wa bunge kubwa kama wanatusikia. Jamani mnatusikia hapo chini?
Mimi nasikia huko.
Okay, na kama unasikia basi na wenyewe basi automatically utakuwa unasikia. Very nice. Okay. Naomba nimkaribishe mtu nani wa Instagram maana tumekuwa tunawanyima sana nani kuongea. Karibu mpendwa. Salamu alaikum.
Nzuri. Alaikum salam.
Karibu sana.
Asante sana.
Unasikika? Unasikiwa?
Ngoja no,
Yo.
ngoja kidogo.
Subiri.
Nyie mlioko hapa, huyu Trump mjazie jazie apate followers 1,000. Leo wamebani akaunti yake, kesho afungue. Na huyu hapa anaitwa John, naye wamebani tena. Kwa hiyo wakati tunawasikiliza huko, mwe mnawachangia changia hapo hawa followers ili kesho wafungue, mapambano yazidi kuwa makubwa. Kwa mfano leo tulikuwa tuna live sita, kwa hiyo sasa hivi tumewaziba kabisa hao wanaofanya malive ya kuchambana, tumeziba mizizi. Kwa hiyo mwapige na hao hapa Done sasa hivi, kesho na wenyewe waingie mzigoni. Okay, unaweza ukaendelea Nuru.
Okay, yani nyie nani familia ya TikTok naomba mute kwanza.
Nuru basi.
Okay, niko hapa. Sister karibu.
Oh, asante. So mi nilikuwa nataka kuchangia hivi like naona right now mna focus na zile za kuambiana zile kama zile Manga alikuwanga anatoa evidence wamenunua magari sijui wamefanya nini. I don't think saizi ni right time ya kufuatilia hizo vitu. Kama ni hizo vitu zote Manga alituonesha, so tunajua ni nini tunataka. As for now, nilikuwa naomba uhamasishe kama zile ni mabango, yaani uambie watu ni jinsi ya kutoka tarehe 9 Disemba, vitu kaa hizo. Lakini for now ukianza kunini kutoa ma evidence sijui ufisadi sijui nini nini, it doesn't make sense juu watu watakuwa confused na saizi kitu yenye tunafaa kufocus nayo ni maandamano ya tarehe 9. So si unaona saizi tena tukianza kufuatilia sijui wamenunua nini, sijui kumeendaje, hiyo inaleta confusion. Sa that's why nilikuwa nataka uaccept request yangu, hiyo tu ndo nilikuwa nataka kusema.
Okay, asante sana. Tumekusikia vyema. Tunashukuru. Utanisaidia kushuka ili nipandishe mwingine.
Sawa.
Ah, kumbe siku hizi naweza nikashusha mwenyewe. Jamani niko na watu wa Insta nani wa Instagram. Ngoja tuwape leo nani na wenyewe waweze kuchangia kidogo. Huyo Maige yuko wapi? Namtafuta hapa simuoni huyo kirusi. Ah, nimeshampata. Ngoja nimle nyundo. Okay, mtu mwingine jamani Instagram leo nataka muweze kuongea. Okay. Naomba nipike mtu wa nani wakati nani maana ina process sana. Ina process kwa muda mpaka mtu apande. Karibu mtu mwingine wa okay, wait, wait, ameshapanda. Hello.
Sasa mimi niongee faster.
Subiri kwanza wani.
Hello, hello.
Subiri kwanza wani.
Niko mahali pa mfinyo.
Wani subiri kwanza. Mute kwanza kidogo my brother. Utaongea. Ngoja tuwape watu wa Instagram maana hawajachangia hawachangiaji kwa sababu ya system ya hapa ni ngumu kidogo. Karibu.
Asante brother.
Mimi nilikuwa nataka niende straight to the point.
Unaweza kuongeza sauti kidogo tafadhali? Unasikilizwa na watu karibia 3,000.
Okay, nadhani unanisikia vizuri.
Yo.
Nasema nilikuwa nataka niende straight to the point kwamba namfuatilia sana Habil and everything anachokifanya, ila ushauri wangu wa msingi sana, kwa sababu sisi vijana ndo tutakuwa active kwenye maandamano na tunashauriana huku kwamba bwana, tuende mtaani. Hizi mambo ambazo wanakuwa anazisema kwamba kuna killings and nini, I know kwamba ana plan kuziweka kule ISIS na nini, na nashauri aziweke public. Zingine zitatusaidia sisi kuhamasishana, kwa sababu huu ni mchezo wa kupigana risasi, it's not a joke. Lazima watu waelewe why we are doing this, kwa sababu tuko huku tunaambiana bwana, guys, tunaenda, huu utaingia mtaani, utaingia barabarani. Sasa ukiwa unaongea tu alafu you don't have facts na nini, sometimes watu they still think kwamba we are not serious. Kwa hiyo nilikuwa nashauri hivyo tu kwamba kama Habila anaweza kufikiria aone umuhimu wa kurelease kama zile Haji Omari Heri anavyoshoot nini, those are very important details, we need to see them so that we could be also able kushauri more and more people into December tarehe 9. Thank you very much.
Thank you so much, my brother. Tumelisikiliza na tutamwambia Habili.
All right.
Thank you. Naomba nimpe nafasi tena mtu mwingine wa mwisho kwa hapa Instagram, afu tutarudi huko kwenu. Tutarudi huko kwenu. Huyu ni nani? Habari?
Salama, nashindwa kubadilisha kamera. Okay. Na asante kwa nafasi. Mimi napenda niongelee kwa habari ya maandamano ya tarehe 9 Disemba kwamba tuwe na vipaza sauti vile ambavyo wanatumia sana machinga, itatusaidia pia kupiga kelele na kujua nini tunataka kuliko kutumia sauti zetu binafsi, zitakuwa zinaleta miingiliano. Lakini pia
Nikuulize, ngoja nikuulize wewe personally, unaweza ukapata kile kipaza sauti?
Naweza nikachangia kama mtu yuko tayari, naweza nikachangia pesa.
Okay, sawa. Nilitamani nilidhani kama utakuwa tayari ukibeba tukinunue.
Lakini
Alafu tuna kile ni kizuri by the way, kipatikana kama 10 20 inakuwa ni poa sana.
Okay, lakini pia nilikuwa napenda kushauri kwa wale vijana, niseme kwa upande wa mkoa wa Mbeya na Songwe wametuangusha sisi vijana. Mtu kabisa unajua hujamchagua, si mbunge wako wala si kiongozi wako, alafu unamkimbilia kwenda kushika mic na kutoa kero yako kwamba wewe mpaka wewe unaandamana, hawajui ni shida gani ya kijana umeandamana. Huyo Samia haramu, yeye kama yeye alikuwa na uongozi tangu kipindi cha Magufuli, so anajua vizuri kwamba vijana tunataka nini. Hata masuala ya katiba anafahamu, kila kitu anafahamu, lakini mwisho wa siku yametokea kutokea, bado amefanya kama kuleta wizara mpya ya vijana ili kutukamata akili vijana. Na sisi kwa sababu vijana niseme tumekosa weledi, sijui niseme tumekosa ni elimu, ama tumesharidhika na vile vipigo, tumeridhika na kinachoendelea, tumejikuta kwamba tunaunga mkono. Unaenda kusimama mbele ya kiongozi ambaye hujamchagua, umeenda kusimama mbele ya kiongozi ambaye amemwaga damu ya ndugu yako, ya rafiki yako, ya jirani yako, eti unaenda kutoa kero yako kwamba atakusaidia. Utaongea leo kero yako, lakini ndani ya wiki inayofuata tena bado kama kukamatwa utakamatwa, utapigwa vizuri tu, na kama kuuawa utauawa vizuri tu. Fikiria kuna wale waliopiga kula na wamepiga kula leo, na wengine walikuwa ni mawakala kabisa, wamekuwa ni mawakala, lakini usiku wakafuatwa na wakapigwa vizuri, na wengine wamepiga kula na kidole chake kabisa, lakini bado risasi limempata. Kwa hiyo hawa watu hawapo kwa ajili ya kukulinda wewe, wapo kwa ajili ya kulinda matumbo zao na familia zao. Ndio maana hata ukiangalia uongozi wamewekana wao kama wao. Kwa hiyo kama kijana ukijichanganya kwenda kukaa kwenye hizo press zao ama mikutano yao, unakuwa umejichanganya na zile damu zilizomwagika. Ile damu pia haiwezi kukuacha na wewe, kwa sababu unakuwa umeisaliti damu ya ndugu yako. Of course unaongea kwa uchungu, unakuwa umesaliti damu iliyomwagika ya Watanzania wenzako. Usiongee, usitumie muda mwingi kuongea nao haramu.
Sana ujue udada anaongea hapa amekuja na video ujue.
Tumia muda mwingi.
Yaani udada ni jasiri. Twende mama, twende mama.
Damu za ndugu zetu zimemwagika, tunahitaji kulilia damu za ndugu zetu na kupiga deki kwa haki na tukapata kile tunachokitaka. Tunachokitaka kama vijana ni kuondoa uongozi ambao hatukuchagua, hatukupiga kura, hatukuchagua na hakukuwa na kura aina yoyote. Kwa hiyo mimi kama mimi ningependa kwamba tuendelee kuhamasisha kwamba vijana tusiongee na kiongozi yoyote. Kiongozi anapopiga, kuna tangazo anapita kijana, kiongozi anakuja, vijana kuweni bize na kazi. Sio mle ambao hamfanyi kazi, kuweni bize na kazi. Hawawasaidii chochote chochote. Huyu Nenahuka anatembelea gari la zaidi ya milioni 5, milioni 500. Wewe kijana, bodaboda yako iliunguzwa wakati wa maandamano. Bodaboda yako ilikamatwa na askari wakati wa maandamano. Bodaboda yako wewe mwenyewe ulipigwa mguu wakati wa maandamano. Leo huyu anakuja anatembelea gari ambalo limeshiba. Anakusikilizeni tu, anakucholeni tu, alafu mwisho wa siku bado matatizo yako pale pale. Hutopata chochote kijana, onesha shabiki yao viongozi ambao hujawachagua. Asante, naomba niachie nafasi na wengine.
Sister, umeweza sana. God bless you. Naomba jamani, huyu dada hakuja na picha kamili, ameweka sura yake hivi. Ana akili timamu kama mjaelewa hicho kitu. Ameweka hapa nusu hapa. Huyu sio popompo. Captain,
Niambie.
endelea basi, au nimpe mwingine?
Kuna mmoja yupo juu hapo anaitwa Fareri, labda ngoja aongee,
Sawa, nakusikiliza wewe. Kama kuna nafasi tu utaniambia tu.
amekaa muda mrefu hapo. Fareri, ungeongea hapo Fareri, washa mic.
Asante sana ndugu sana.
Ajiandae mtu mwingine nani?
Bwana, sisi lengo letu ni moja, nguvu moja ndio ushindi wetu.
Familia ya TikTok.
Tarehe 9 mwezi wa 12, najua wengi wetu tupo on na ndio wengi wetu tutatoka sababu ya hii serikali inayotuongoza ambayo imejipa madaraka yenyewe.
Wewe dada uliotoka kuongea sasa hivi, nitafute na zawadi yako.
Sisi kama vijana, sisi kama Gen Z hatujawapitisha wala hatukubaliani na huo uongozi uliokuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujipange vizuri kuhusu maandamano yetu. Najua vitu vingi vinavyotakiwa, watu wengi tunavifahamu ni vitu gani vinavyotakiwa kuwepo siku hiyo, na Mungu anazidi kutupa nguvu sisi vijana. Jinsi viongozi wetu wanavyobishana wenyewe kwa wenyewe, kwetu sisi ndio mafanikio pia, na hicho kitu tunakitaka kiendelee jana, leo na kesho. Kila wanavyoamka wao wanabishana wenyewe kwa wenyewe. Sisi vijana ndio kwetu, yani hapo mapambano yanazidi kupendeza. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 12, najua tupo vijana wengi sana tunaisubiri hiyo siku kwa hamu, na tumejipanga vizuri na mabango tunayo. Kitu ambacho tunataka kusisitiza sasa hivi, kuna wale watu wa vigoma, watu wanakuwa wanajiita wanakuwa wana vigoma, vile vigoma itakuwa wale nao wawepo, vile navyo vinatia amsha amsha, vinatia mwani wa kwamba watu tukitaka kweli kudansi unadansi kweli kweli, ukitaka kushangilia unashangilia kweli kweli.
Mbona kama wamepandisha?
Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi binafsi nipo tayari, natoka tarehe 29. Tulitoka tukafanya tulichokifanya, tunajua tulifanya vipi na wenyewe viongozi wetu walikosea wapi, lakini sisi tuna uhakika hakuna tulichokosea tarehe 29. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 tunaenda kumalizia palipoishia, yani tunaenda kuanzia tulipoishia, kwenda kuchukua nchi yetu jinsi itakavyokuwa. Jua liwake, mvua iwake, mvua inyeshe. Inshallah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ndugu zanguni. Nitaka kuongea mo, lakini naona kwamba ngoja niishie hapo ndugu. Mimi nina hasira sana, nisije nikaongea maneno mabaya na tunasikiliza na watu.
Kaka Sama, naomba nichangie nishuke maana tayari niko follow up.
Wewe umeshafikisha followers, changia dakika 2 ushuke kabisa na followers umeshapata. Kesho ufungue live.
Sawa kaka Sama.
Subiri King, King subiri kwanza.
Swali langu ni kwa huyu
Bado hujaendelea.
Step kwa step usijali.
Jamani, subiri subiri Trump.
Sasa tumeungana wote nani hapa hapa na hapa.
Na huyu John mfollow basi, na huyu John apate 1000 naye kesho afungue. Kesho Jumamosi watu wengi wametulia.
King subiri kwanza.
Kesho tukifungua watu 10 mpaka 15 tutaupiga mwingi. Trump tayari na huyu John sasa.
Mute kwanza kaka.
Tumshambulieni John jamani, tumshambulieni John. Tuko 2000 na okay, endelea Son, dakika 2 alafu turudishe kule.
Mute kwanza.
Sawa kaka Sama, zangu ni kwamba ni kwa huyu waziri wa vijana. Sisi swali tumuuliza Samia.
Samia, hatukuandamana kwa sababu utupe waziri wa vijana. Hiyo namba moja. Samia, hatukutoka barabarani kuandamana ulete waziri wa vijana. Alafu jambo la kusikitisha ni kwamba huyu waziri wa vijana amekuja na sura ya kimalaika na ni shetani. Anakuja katika hoteli za mitaani, eh? Tumetoka kwenye enzi za bujubuju. Sisi watoto wa bujubuju. Eti oh, watoto nitawaletea lollipop, oh, pipi kijiti, abujubuju, abujubuju, abujubuju. Hapana, Watanzania tulishatoka hapo. Tulishatoka kwenye enzi za bujubuju. Tulishatoka kwenye enzi za kudanganywa. Sasa hivi wanajaribu kutuonyesha kwamba wao wanajua maisha ya kawaida ya maskini sana. Wanajaribu kuonyesha kwamba wanajua maisha ya watoto maskini, watu maskini. Wanajaribu kutuonyesha kwamba wao ni zaidi ya Magufuli. Tulishatoka kwenye enzi za bujubuju.
Wanangu wa TikTok, nisaidieni kutap basi.
Sasa hivi ni enzi za kupambania haki yetu. Tarehe 9 tunapotoka, sisi tulipokuwa tunatoka Samia tarehe 9 tulikuwa tumesha kuambia tunataka uhuru, uchaguzi wa huru na haki. Hiyo ndio ilikuwa namba moja yetu, kwamba tunataka uchaguzi ulio wazi, wapinzani waingie kwenye uchaguzi, uweze kila mtu aweze kumsikiliza. Lakini Samia ukaziba masikio. Sasa ulikuwa unasubiri watu wafe ndio ukuje kwenye mitaa? Ndio ulikuwa unasubiri watu waje uje kwenye mahoteli ya mitaani? Haiwezekani. Jambo la pili, ndugu zangu, nikimaliza ni kwamba sisi tuliandamana kwa sababu tunataka katiba mpya, katiba ambayo inampa rais uwezo wa chini, mwananchi mamlaka ya juu. Kwa sababu gani? Tanzania polisi ana nguvu. Tanzania polisi ana nguvu kuliko mtu yoyote. Tunataka katiba ambayo polisi anachunguzwa. Polisi akifanya kosa awekewe tume ya kumchunguza, ya kwamba umepiga mtu risasi, beba msalaba wako, nenda mahakamani. Hiyo ndio tunataka, katiba ambayo mahakama inajitegemea, polisi anachunguzwa. Tanzania sasa hivi hakuna mtu aliye salama. Polisi ni wabakaji, wanabaka mchana. Kwa hivyo tarehe 9 tunaondoka kwa sababu tumeona kuna ubakaji. Sisi wanaume tunatembea barabarani tukiwa tunaogopa, maana tunaogopa, tunatembea tukiwa tumeficha makalio, tunahofia usalama wetu, tunahofia maisha yetu.
Huyu ni sio?
Kwa hivyo tarehe 9 tunapotoka, tunatoka kwa sababu ya kutetea haki yetu. Tarehe 9 tunatoka kwa sababu tuna uchungu, ndugu zetu waliokufa ni wengi, tumepoteza ndugu zetu wengi. Kwa hivyo tunataka tume ambayo inajitegemea, waziri mkuu achaguliwe bungeni. Waziri mkuu achaguliwe bungeni. Kama ni chama cha upinzani kimepita kwa urais ama ni chama tawala, waziri mkuu atoke kwa upinzani aende apigiwe kura kwenye bunge, wabunge wampigie kura kwenye ofisi yake, sio chama, sio nchi ambayo serikali ambayo rais anamchagua waziri mkuu, rais anamchagua waziri mkuu. Haiwezekani rais amchague waziri mkuu, haiwezekani rais amchague makamu wa rais, haiwezekani rais amchague makamu wa rais. Ina maana waziri mkuu akizungumza ni rais anazungumza. Huyu waziri mkuu sasa akizungumza hawezi akazungumza, ndio unasikia kwamba rais ametenga tume, rais amesema hivi, kwa sababu ni rais anazungumza, sio waziri mkuu anazungumza. Kwa hivyo sisi tunaenda pale kuandamana kwa sababu tunataka tume ambayo waziri mkuu amechaguliwa na bunge aweza akamkosoa rais. Tunahitaji ndugu zangu, sio waziri, sio serikali ambayo mtu anafuata mayai ya albino sio wapi. Kwa hivyo ndio sitaki naongea sana ili niweze kupewa wengine wazungumze, ila nina uchungu kwa sababu ndugu zangu, ni lazima Tanzania tuibadilike iwe nchi ya kisomi. Mimi ni form 4 level drop out, nimefeli mimi. Nimefika form 4 nikafeli. Mimi na Samia tunalingana masomo. Mimi na Samia tunalingana masomo. Inawezekanaje na Samia anasimama mbele hadharani ya watu akisema mimi ndugu zangu ni form 4, nimefika form 4 ndugu zangu, mimi nimefeli ndugu zangu, form 4 failure. Anajivunia kwa form 4 failure. Tutapataje bunge la wasomi? Tutapataje watoto wetu watasomaje kama rais wetu ni failure? Haiwezekani ndugu zangu. Naomba nisungumze ni machache, ila kwa kweli nauma na sisi tunazungumza kwamba hatutakuwa na bubu bungeni. Haya ya haya ya haya ya haya ya haya, hamna. Kumbe ni mtoto wake, kumbe ni mtu huko. Haiwezekani. Mimi nimemaliza, asante sana bwana mkuu. Nimemaliza kwangu ni hayo. Asante.
Jamani, watu wa Insta. Nani Wycliffe, ngoja nitakujibu. Ngoja maana nashushwa, alafu nitarudi tena. Nashushwa alafu nitarudi tena.
Okay. Na turudi kule. Tumeongea wawili huko, eh.
Instagram,
Basi wawili tena huko kwa
Instagram nashushwa,
weka wawili huko.
nashushwa afu nitarudi tena. Okay?
Unatusikia?
Eh, nawasikia. Eh, hapa na lead na ni live mbili.